Kitendo cha mbunge wa jimbo la Mbogwe mkoani Geita Nicodemus Maganga pamoja na viongozi mbalimbali kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma pamoja na viongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo kushiriki chakula cha pamoja na makundi maalum katika jimbo lake, ikiwa ni njia ya kuungana na Watanzania wengine kusherehekea sikukuu ya Sabasaba, umekuwa ni mfano wa kuigwa.
Kwanza kabisa siku ya leo ni ifahamike kwamba ni siku ya Sabasaba. Na mimi toka mwaka 2021 nimekuwa na utaratibu wa kula Sabasaba na watu wenye ulemavu. Ila ya leo imefunika. Huko nyuma kwa kweli tulikuwa hatujawahi kuwa na walemavu wengi namna hii kwa sababu walikuwa hawajawa na uelewa. Ila kwa leo nashukuru Mungu sana kwa sababu watu wamejitokeza. Lakini vile vile namshukuru Mungu, niliongea na wa makao makuu. Amemaliza kuongea mwanasheria mkuu wa walemavu ambaye nilimwalika ili kusudi aje aweze kutoa semina na kuwapa uelewa watu wa huku ili kusudi waweze kufahamu haki zao za msingi. Lakini limezungumziwa swala la mikopo. Kweli baadhi ya wengine wamekopa hawajawahi kurejesha. Lakini sio kwamba wote sio waaminifu. Wapo wenye mapenzi mema, wengine wamerejesha, wengine bado hawajapata kabisa. Kwa hiyo nitoe wito kwangu kwenye jimbo langu la Mbogwe hili. Tunaomba serikali ione kila namna ya kuweza kuwasaidia wale ambao bado hawajapata hii fursa ya mikopo ili waweze kufanya shughuli zao. Watu wenye ulemavu wanafurahi sana pale serikali inapoona inawashika mkono kwenye hii 10% ya mikopo ya halmashauri. Imani yangu ni kwamba serikali sasa imeona kilio cha walemavu Mbogwe, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli ametenga fedha nyingi, na mimi kama msimamizi wa jimbo hili tutahakikisha tunabanana kuhakikisha kila mwenye fursa ya kuweza kuipata hii mikopo aweze kuipata, kwa sababu isiwe sababu kwamba wengine wamedhulumu ili wasipate wale wengine. Walemavu ni binadamu kama sisi. Hata sisi wazima wapo ambao sio waaminifu, lakini wapo na wale waaminifu kabisa, wakipewa hiyo fursa wataweza kufanya biashara zao na kuweza kusukuma maisha yao. Lakini limezungumzwa swala la bima ya afya. Watu wenye ulemavu wanahitaji serikali yao iwatengenezee utaratibu. Na kuna mmoja ameongea kwa uchungu kabisa kwamba watu wanaopata maambukizi ya virusi vya ukimwi wanapata huduma bure, lakini kuna watu wenye ulemavu ambao wanapaswa kusaidiwa na serikali. Kwa hiyo amelia kwangu na mimi kilio nakifikisha moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais ili kusudi aweze kuwafikiria fungu hili la watu wenye ulemavu hasa wasiojiweza, kwa sababu wanahitaji kusaidiwa na serikali. Mimi kama mwakilishi wao nitaongea popote pale, hata kama nikirudi bungeni nitakuwa wakili mzuri wa kuweza kuwakilisha kilio chao ambacho wamekiwakilisha mbele yangu, ili kama kuna sheria ambayo inakinzana na wao tuweze kuitunga na iweze kuwasaidia. Mwisho wa siku tuone watu wetu wanaishi vizuri kwenye nchi yao ya Tanzania. Watu hawa niliweka watu wa kuwaratibu, kuwabaini. Ukijumulisha na watoto jumla walikuwa 766 ukijumulisha na watoto. Lakini wale ambao nimewaona kwa macho, ambao nimesalimiana nao, tunafahamiana nao, walikuwa 260 kama na saba. Kwa hiyo ukijumulisha na watoto, ukijumulisha na wale albino, jumla wako 700 kama na 66 ambao wamehudhuria hapa. Wengine hawajafika hapa kwa sababu jamii yetu ukanda huu tuna tabia ya kuwaficha wenzetu wenye ulemavu. Na nitoe wito kwa watu wanaowaficha walemavu, kwanza kabisa wafahamu kwamba wao hawakutaka wao hizo hali zilizowatokea wawe nazo. Kwa hiyo wasiwafiche walemavu. Mimi kama kiongozi wao niko tayari kabisa, hata mwaka kesho nitapanga tarehe nyingine ili kusudi nitahakikisha serikali yote kwa ujumla ije ifike hapa. Lengo ni kuweza kuwashika mkono na kuweza kuwaendeleza hawa watu waweze kujisikia raha na amani kwenye nchi yao.
Mimi niwatoe off na pia niendelee kuwajenga kwa umoja wetu kwamba sisi tusijinyanyapae. Tumeona huku meza kuu mpaka hapa kiongozi ambaye ni mwanasheria wetu hapa anakuambia amefika Marekani, ameungana, alikuwa ni kiongozi wa kidunia kabisa. Hata sisi tunaweza, lakini kwa sababu tunajinyanyapaa sisi wenyewe. Tusijinyanyapae, na serikali inatumia nguvu kubwa kutuwezesha kuhakikisha kwamba sisi tunajikubali na tunaweza kufanya maendeleo yetu na kuweza kuendelea zaidi kama mtu mwingine asiyekuwa na ulemavu wa namna yoyote. Serikali inaleta ule usawa, niseme uwiano Kuhakikisha kwamba sisi kundi la watu wenye ulemavu tunaweza kufanya mambo yetu na kuwafikia wale watu ambao wako sawa sawa, wasiokuwa na nini na mapungufu au wasiokuwa na nini na ulemavu. Sawa eh? Ndio maana tunapata hiyo mikopo ya 2% Inarahisisha kwa kusema kwamba asilimia 2 basi mtu mwenye ulemavu aweze kuomba mmoja, waweze kuomba wawili au waweze kuomba watatu, si ndio? Tofauti na watu wengine kwamba kuanzia labda watano ndio mnatakiwa kuomba. Ina maana inawarahisishia kuhakikisha kwamba tunaweza kuujenga uchumi wetu vizuri.
Mheshimiwa mbunge wa Mbogwe amekutanisha watu walemavu kutoka katika kata 17 katika halmashauri hii, na kwa kuzungumza nao akala nayo chakula pamoja, ameonyesha upendo wa hali ya juu, na kusema kweli ni mfano wa kuigwa hapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Afrika nzima na duniani kote, kwa sababu watu walemavu ni watu ambao wamesahaulika, lakini yeye ameweka katika mstari wa mbele na kuwawezesha kujulikana ndani ya halmashauri na hata wafanya maamuzi mbalimbali, viongozi wa halmashauri wakisaidiana na mbunge wamesikiliza changamoto na wamejipanga kwa ajili ya utatuzi wao kulingana na mahali walipo. Yeye amefanya jambo jema ambalo linakutiliwa mfano, na kusema kweli ametekeleza sheria zetu za watu walemavu ambazo zinasema watu walemavu wajumuishwe pamoja, wachangamane na viongozi wao, waweze kuwapenda na kuwasikiliza kwa lengo moja tu la kuwafanya wasisikie wanyonge. Na watu walemavu si wanyonge, ni watu wenye uwezo mkubwa, so lazima tu ni kuwawezesha kama alivyotukutanisha pamoja hapa. Tumejuana, tukafahamiana, tukaeleza changamoto zetu, na yeye kwa upande wake kama mbunge na vile vile na viongozi wa ngazi ya halmashauri wamejiweka tayari kuweza kutatua changamoto kulingana na rasilimali zitakavyoruhusu. Kwa watu walemavu wana haki ya kisheria ya kupata fursa, huduma kutoka kwa jamii. Mojawapo ni suala zima la mikopo nafuu ile ya kila halmashauri. Kila halmashauri inatakiwa katika vyanzo vyake vya ndani 10% ya vyanzo vya ndani vigawanywe, 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kati ya hizo 10 ziende kwa watu wenye ulemavu. Sasa changamoto tulionayo, kuna baadhi ya watu walemavu ambao kusema kweli sio waaminifu, wamekopa hawajarejesha, na ile mikopo ina masharti na makubaliano. Kusema kweli wale ambao hawajarejesha wamekiuka makubaliano ambayo wamewekeana na halmashauri. Kwa hiyo nikawarai kwamba mojawapo kuwa na haki ya kukopa ni jambo moja. Jambo la pili ni swala zima la uwajibikaji. Nikasema hakuna yeyote aliye juu ya sheria. Kama umeingia makubaliano ya kimkataba kwamba unatakiwa urejeshe, unatakiwa urejeshe. Na nikawakumbusha jambo muhimu kwamba hizi ni mikopo, sio sadaka wala zawadi. Kwa hiyo wanatakiwa watimize masharti yaliyomo kwenye makubaliano na halmashauri, warejeshe ili waweze kutoa fursa kwa wengine ambao wataweza kukopeshwa pindi zile fedha walizokopa zitakazorejeshwa, kwa sababu ni mzunguko. Hii hela inazunguka, wanapata leo labda watu 20, mwaka ujao watapata 30, 40 na kuwafikia watu walemavu. Sasa wasiporejesha, maana yake unawakwamisha wengine.
Mbunge Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga ni mtu wa kipekee, sijawahi kumuona duniani, aliye kijana halafu ni mbunge mwenye moyo wa kweli. Tuliona kipindi cha nyuma kwa ndugu yetu Legion Mengi amefanya makubwa kama mwekezaji wa makampuni, lakini kwa wabunge Maganga ni wa pekee sana. Kwa pamoja tunaweza kusema walemavu wilaya ya Mbogwe, salamu yetu Maganga anatosha kwenye sekta ya walemavu kwa maana ya mapendo kabisa. Ndio yeye ambaye ameiamsha Mbogwe. Tulikuwa tuko usingizini. Siku moja ya 2022 alianza jambo hili ambalo leo limeonekana kuwa kubwa zaidi. Alitualika sisi, kwa akili yetu tulifikiri tunaenda kula tu, lakini cha ajabu alikuwa na jambo na sisi. Hili ndiyo linaanza kutafasiri ndoto zetu za siku moja walemavu tutaonekana kwenye dunia, na kwamba haki zetu zitaonekana kwa kila mtu atutendee. Maganga ndiye alikuwa wa kwanza mbunge kutueleza siri ya 2%, lakini mwanzo ilikuwa sisi hatuijui, na ndiye akatufundisha Kwamba kule bungeni jambo hili linafahamika kwa wabunge wengi, lakini katika mikoa mingine wamenufaika pindi cha nyuma sana, lakini sisi tu tukaonekana kama ni jambo geni, lakini kupitia yeye leo tuna vikundi vingi kama ulivyoona, nimesoma risala, vikundi 16 vimenufaika, lakini mbunge na mkurugenzi wamekuwa pia mstari wa mbele sana kututia moyo na kutuwezesha, na tunaendelea.
Kwa kweli tumefurahi sana sisi walemavu na tunapenda iendelee kuwa hivyo, tunapenda na aendelee kuwepo, tunampenda mbunge wetu, tuendelee kuwa naye kwa afurahi. Kwa kweli kwa sisi wa Tanzania imetufurahisha sana, na tunaomba aendelee kuwa na moyo wa namna hiyo, pamoja na kolamu yake aliyokuja nayo hapa, vile vile tunaipongeza. Tumefurahi sana na tumefurahi sana. Awe imara tu katika yale ambayo tunayomwagiza bungeni kule aweze kutekelezea, asichoke kututekelezea, ashikamane na sisi wananchi wake, kwa sababu sisi wananchi wake wa Masumbwe ndio tunayemwajiri. Kwa hiyo tunamuomba mbunge wetu asimame imara kabisa, asiregee. Vile vile tunamshukuru, anafanya vizuri sana, yale anayoyafanya tunayaona. Hayuko nyuma kwa kweli, tunampenda.
Kwa kweli kwa sherehe hii iliyofanyika siku ya Sabasaba, ndamshukuru mheshimiwa wetu mbunge kwa kuwa na uhitaji na watu maalum kwa kazi anayoifanya ni jambo jema. Mungu aendelee kumtia na moyo alionao, na wakati mwingine akiendelea hivi, hata wakati mwingine tunakuwa na hamasa kama walemavu kuweza kumchagua kwa uchaguzi utakao kuja tena. Namtakia kila la heri, Mungu amjalie afya njema. Pamoja na sherehe tuliyoshiriki ni jambo kubwa sana kuwa kwamba walemavu ni watu wa msingi katika taifa na penyewe kuwa tunashiriki naye pamoja kwa muda kama huu.
Nikiripoti kutoka hapa katika halmashauri ya wilaya Mbogwe mkoani Geita, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.